Si chochote. As'aluka ya Rabbi mas'alata almiskin wa abtahilu ilayka ibtihala almudhnibi aldhalil wa ad'uka du'a alkhaif almudtar man khada'at laka raqabatuhu wa fadat laka abratuhu wa dhalla laka jasaduhu. Si lolote si chochote, wewe ndio kila kitu Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu ni wapenzi watukufu, viwanja hivi tunavyoviona hivi na huko kote tulikopita kuanzia Maka, Madina, na humu mote Muzdalifa, yani Mina, ARAFA, Muzdalifa, watu wa aina nne humu wamepita, watu wa aina nne, na huenda baadhi yao wakaendelea mpaka kiyama. Watu wa kwanza kabisa, hata washirikina walikuwa wana ibada zao, wana hija zao wenyewe, wanakuja wanatufu, wanafanya tawafu zao, naam, wanazozijua wenyewe. Kwa hiyo katika mizunguko yao yote walikuwa wanatambua kama kuna Mwenyezi Mungu, Allah yupo, hakuna mshirikina alomkanusha Mwenyezi Mungu. Lakini walikuwa yad'una ma'a Allahi ilahan akhara, walikuwa pamoja na Mwenyezi Mungu wana miungu yao mengine wanaoiomba na kuiamini. Tena hawasemi mabaya, wanasema si tunafanya hivi liyukaribuna ila Allahi zulfa, ili hao watusogeze kwa Mwenyezi Mungu. Bwana, unajua kuna wengine wanaingia ikulu bila hodi, na kuna mwingine mpaka maombi mpaka hivi mpaka vile. Basi na Mwenyezi Mungu naye ana waja wake hivyo hivyo, wakikushika mkono hao basi wewe fanya vya kufanya, lakini ukishikwa mkono nao waja wa Mwenyezi Mungu umekwenda. Lakini Mwenyezi Mungu mwenyewe analikataa, wa idha salaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da, mimi niko karibu na kila mmoja, sio kwamba yule au atakavyokuwa katapakaa maasi yake lakini bado milango ya Mwenyezi Mungu iko wazi kwake. Sio mpaka utafute mtu akukushika mkono akupeleke kwa Mungu, hilo halipo. Wa qul li ibadi alladhina asrafu ala anfusihim, waambie ibadi ya, angalia hiyo idhafa hiyo, Mwenyezi Mungu anajitukuza, waja wangu, waambie waja wangu alladhina asrafu anfusihim, walofanya israfu, walizodhulumu nafsi zao, alla taqnatu bi rahmatillah, wasikate tamaa kabisa na rehema za Mwenyezi Mungu. Mimi nasamehe madhambi yote, inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia. Kwa hiyo washirikina walikuja hapa pamoja na Mwenyezi Mungu wakawa naomba vitu vyao vya kiajabu ajabu. Kwa hiyo hao ibada yao hiyo haikubaliki. Wala inna shurakta la yahbatanna amaluk wala takunanna min alkhasirin. Kama wewe utaleta shiriki zako za kiajabu, ukaona sisi tuna wazee wetu hapa, ngoja tuwakurubishe, alafu tuwakabidhi, alafu wao ndio wafikishe, bila hawa mia itakuwa mambo, itakuwa mtihani mmoja mzito. Ndugu zangu na wapenzi watukufu, hakuna cha wazee wetu wala hakuna cha mababu wetu wala hakuna cha mila zetu. Millatuna millatun wahid ala wa hiya millatu Ibrahim alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo la kwanza hilo ndugu zanguni, shirki. Na shirki watu wameona labda kwenda sijui kuabudia makaburi na huko mapangoni na huko mizimuni na kwenye namna hiyo imeonekana ile tu. Kumbe shirki i'timadu ila ghairi llah, kukielekea na kukitegemea na kukitarajia chochote asiyokuwa Allah ni katika shirki vile vile. Kwa hiyo kwanza, ndugu zangu na wapenzi watukufu, labbaika tukiitikia tuitikie sawa sawa, na ndio maana shiari kubwa ya hapa, wimbo mkubwa wa hapa, dhikri iliyokuwa kubwa ya hapa, tena katika hali maalum, dhikri hiyo ni dhikri ya tauhid, labbaik allahumma labbaik, tumeitika Mwenyezi Mungu. Sasa kuitika huku kusie kuitika kwa ulimi, kwa kuitika kwa moyo. Unamkabidhi kweli Mwenyezi Mungu moyo wako na nafsi yako. Labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda, shukurani zote, wa ni'mata, na neema, laka ni zako wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la sharika laka, hakuna yote aliyoshirikiana kunipa neema hizi, ni wewe ndio ulionipa na utaendelea kunipa nyingine, na nakuomba wewe peke yako. Jambo la pili, ndugu zangu na wapenzi watukufu, sambamba na tauhid, sunna, mutabaa. Mutabaa vile vile alipopita Mtume mpite humo, khudhu anni manasikakum. Dini sio jazba, kila mtu akurupuke na jazba yake alafu eti ndio iwe dini. Dini si jazba, mutabaa tam, kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam kisawasawa kwa kila alolifanya. Mutabaa kila wakati ulize, hiki ninachokifanya, hili ninalolifanya, alilifanya Mtume?
Kaelekeza Mtume au lilifanywa mbele ya macho yake akanyamaza? Maana ikrar, kakiri na kalikubali Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo mutaba, tusikhalifu sunna katika hali yoyote, fi ibadatina, katika ibada zetu, wa fi adatina, katika ada zetu, wa fi muamalatina wa muasharatina. Tusimkhalifu Mtume. Kuna sunnatul ibada wa sunnatul ada, katika ada zetu na taratibu desturi zetu zote, Muhammadu Rasulullah. Sawa mashekhe wangu, Mwenyezi Mungu atuafikishe. Kwa maana hiyo, kabla hatujaingia mbele, ilichotakiwa hapa ndugu zangu ni Mwenyezi Mungu kuja kutukusanya hapa, watu wafanye maamuzi, si maamuzi ya kuwa Waislamu, maamuzi ya istislam. Maana wewe Muislamu, Babu Bakari, Isa, Maria, Fatuma, Muislamu sawa, lakini kinachotakiwa al-istislam, kujisalimisha kamil mbele ya Mwenyezi Mungu. Ya ayuha alladhina amanu udkhulu fi silmi kafa. Tujitahidi tumuombe Mwenyezi Mungu, na kabla hatujaingia katika hizo ibada mbalimbali za dua, tufanye maamuzi kabisa ya toba ya kweli, kurejea kwa kweli kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kuufata Uislamu kwa ukamilifu kadiri ya uwezo wetu. Dini isije ikaonekana kufunga, kuswali, kutoa zaka na kuja hija, haya ndio basi imemalizika. Hivyo ni vitengo tu vya dini, lakini dini ni mkusanyiko mbalimbali wa mambo mbalimbali. Laisa albirra an tuwallu wujuhakum qibala almashriq walmaghrib, walakinna albirra man amana billahi wal yawmil akhir wal malaikati wal kitabi wan nabiyyin wa ata almala ala hubbihi dhawil qurba wal yatama wal masakin wa ibn sabil was sailina fi riqab wa qama as-salata wa ata az-zaka wal mufuna bi ahdihim idha ahadu was sabirina fil ba'sa'i wad dharra wa hina al-ba's ulaika alladhina sadaqu fil ba'sa'i wad dharra ulaika hum alladhina taqu sadaqu wa ulaika humul muttaqun. Hao ndio wacha Mungu, na hiyo ndio dini. Kwa ufupi, aya hii Mwenyezi Mungu dini ameieleza mkusanyiko wa mambo kama matano hivi. Kwanza, al-imaniyat, imani. Amantu billahi wa malaikatihi wa kutubi wa rusuli, kuamini hizo sifa sita za imani, ukamilifu wa kuamini. Baada hapo kuna kitu kinaitwa ibadat, ibada mbalimbali, ziwe malia, ziwe badania, naam, ziwe za usiku, za mchana. Baada hapo kuna kitu kinaitwa muashara, yale maisha ya nyumbani, nayo ni dini vile vile. Kwa hiyo sote sasa tuamue ule muashara, tuna maisha yetu ya majumbani yawe namna Mwenyezi Mungu na mtume wake wanavyotaka, tuishi namna Mwenyezi Mungu na mtume wake wanavyotaka. Inna Allaha yaamuru bil adli wal ihsan, ndio anataka Mwenyezi Mungu watu waishi kwa uadilifu, waishi kwa ihsan. Hiyo ni amri ya Allah. Uadilifu maana yake nini? Haki yake 200 kumpatia 200 zake katika wakati unaotakiwa, bila kumbabaisha babaisha, kumchelewesha. Hiyo inaitwa uadilifu. Ihsan, haki yake 200 ukasema huyu kiumbe kama mimi na ana mahitaji mbalimbali, si ajabu kuliko hata mimi, badala ya 200 ache nimpe 300, kumuongezea kile cha juu kile ambacho ndani yake hakuna jasho lake. Hiyo ndio inaitwa ihsan. Maana bwana mmoja ananiambia mimi bwana, wafanya kazi wangu wote yani nawafanyia uadilifu wa hali ya juu, ikifika siku tarehe yao yani siwacheleweshi hata dakika moja, nawafanyia uadilifu. Shekhe, huo uadilifu gani huo shekhe? Wamemwaga jasho lao, hiyo ni haki yao, hapana uadilifu hapo. Adilifu 200,000 ukamwongezea 2.5, hiyo ndio ita ihsani. Sasa no, alikuwa anasema nawafanyia ihsani, alikuwa anasema anawafanyia ihsani. Uadilifu kumpa mtu kwa wakati, haki yake ukampatia na muda unaotakiwa, hiyo ni uadilifu. Lakini ihsani kumzidishia, Allah ndio anachotaka hicho. Muashara, tuishi namna hiyo. Lakini juu ya ihsan kuna sifa nyingine inaitwa ithar. Ithar, mtu wakati mwingine anajinyima yeye kwa ajili ya mwenziwe, wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Angalia aya hiyo na habari zake. Lakini kuna sifa inaitwa ithar katika muashara. Hiyo ndio Mwenyezi Mungu anataka tuishi hivyo, tuishi kwa uadilifu, tuishi kwa ihsan, tuishi kwa ithar. Hayo maisha ndugu zangu watu, wallahi kama wataishi namna hiyo, wakaishi kwa uadilifu, wakaishi kwa ihsan na wakaishi kwa ithar, kitachopatikana mambo manne. Kwanza kabisa, nusra na msaada wa Mwenyezi Mungu utakuwa pamoja na watu hao. Jambo la pili, Mwenyezi Mungu atatia baraka za ajabu kabisa katika maisha yao. Jambo la tatu, nakuwa mustajibina dua, Ni watu wenye dua zao zenye kukubaliwa. Kwa nini sikubaliwe? Lazima dua zitakubaliwa. Na mwisho hawa wanakuwa sababu ya hidaya kwa wengine, sababu wengine kuielekea haki. Ukisikia Waislamu au maswahaba waliingia watu katika dini makundi kwa makundi, hawakuingia kwa upanga wala hawakuingia kwa elimu za watu, ni zile akhlaqi. Na maswahaba hawakuwa na maneno mengi mbele ya makafiri, walikuwa wakiambia kunu mithlana, kweni kama sisi. Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddau 'ala al-kuffar ruhamau bainahum tarahum ruk'an sujada yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana. Kwa hiyo muashara, tufanye maamuzi ya kuishi hivyo inshallah. Sawa mashekhe wangu. Baada ya hapo kuna kitu kinaitwa muamala. Muamala hizi shughuli zetu mbalimbali, biashara, kilimo, mifugo na kadhalika. Hii yote ni katika nafasi moja kubwa ya dini na ibada. Na huko katika miamala huko ndo kwenye dini haswa huko. Na kama kuathirika, watu wataathirika huko. Kafiri hayuko msikitini, yuko sokoni, barabarani, mitaani. Kafiri hana uhusiano wote na funga. Hata hiyo Maka yenyewe kuna sehemu panaambiwa hapa bas makafiri marufuku kutia mguu wao hapa. Kwa hiyo hizi nguzo zetu tano hizi haziwezi kumwathiri kafiri yoyote wala kuufikisha Uislamu mbele kutupitia nguzo tano, kwa sababu tunaswali sana, tunafunga sana, hija kila mwaka mimi nakuja, unasikia sana bwana, na zaka natoa hizo zaka zenyewe mnaambiwa mpeni wenyewe kwa wenyewe, Waislamu kwa Waislamu. Lakini makafiri wataathirika na wasiokuwa Waislamu wataathirika bimuamalatina, kwa ule muamala wetu. Kwa hiyo tuangalie sana hiyo, tuangalie sana biashara zetu na harakati zetu zote kiujumla. Hii ni ibada kubwa, lakini ikifanywa kwa utaratibu, ina shuruti zake huo muamala, ili uwe muamala na iwe sababu ya kwenda peponi, iwe sababu ya kupata radhi za Mwenyezi Mungu, kama Mtume anavyosema, atajiru as-sadiqul amin ma'a nabiyina wa shuhada yawm al-qiyama. Fanya biashara, as-sadiqu, msema kweli, muaminifu katika biashara zake. Atafanya biashara, lakini huyu akifa anakuja kufufuliwa pamoja na mitume na mashahidi. Naam, jihadi kubwa hiyo. Ndio maana akatangazwa kutokana na uaminifu wake, kaja kufufuliwa pamoja na mitume, kwa sababu na ukweli wake, ya ukweli wake anafufuliwa pamoja na mashahidi. Sasa muamala, hizi shughuli zetu, ili hizo shughuli iwe sababu ya kufanya nini kufanikiwa huko tunakokwenda hapa duniani na huko tunakokwenda, una shuruti zake. Ya kwanza kabisa katika sharti za muamala, alilmu, uwe na ilmu kwa vipi hapa mkataba huu, muamala huu, kazi hii, makubaliano haya yakoje? Mwenyezi Mungu na mtume wake nini anasema hapa? Sio basi promotion tu promotion, unaingia tu kichwa kichwa. Maana leo imekuwa balaa kubwa, kila kitu Uislamu. Islamic school, kweli upo Uislamu wenyewe? Islamic hospital, kweli upo Uislamu wenyewe? Islamic bank, au sio? Kweli upo Uislamu wenyewe? Bado kuambiwa tu sasa hivi Islamic pork, nguruwe la Kiislamu, na utakuja utaambiwa vile vile kuna nguruwe la Kiislamu vile vile. Sasa uangalie ule muamala wako, ilmu kama Mwenyezi Mungu nini anasema, mtume kasemaje, mimi nafanyaje katika jambo hili. Hiyo ya kwanza hiyo. Maana leo ndugu zangu wapenzi watukufu, Mayahudi wana mitego mingi, na wao wanapotumaliza sisi Mayahudi, silaha kubwa wanayotumia wao kwanza kutuhakikisha sisi ima watuweke mbali na Mwenyezi Mungu na mtume wetu, ima watupambanishe na Mwenyezi Mungu na mtume wetu. Wakisha kukupambanisheni na Mwenyezi Mungu na mtume wake, aidha wakakuwekeni mbali na Mwenyezi Mungu na mtume wake, ile mabaki hapo anakugaragazeni tu kama wanavyotaka. Ndivyo wanavyofanya. Kwa mfano muamala wa riba ulivyofanywa kuwa rahisi leo, subhanallah, na kama ushakuwa halali na ikaonekana maisha, biashara, muamala wowote hauwezekani tena bila ya riba. Wakati Mwenyezi Mungu anasemaje? Ya ayyuhalladhina amanu taqullah, wanawaambia waumini, Sheikh, kama mtu ana imani khiari yake, enyi waumini, hebu muogopeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wadharu ma baqiya min riba, acheni kula riba. Anarudia tena, in kuntum mu'minin, kama waumini wa kweli. Kama mfanye maskhara, Mna mabwana zenu na akili zenu na vichwa vyenu, khiari yenu. Lakini katada ya ayyuhalladhina amanu, wanaambia waumini wa kweli, unaamini billahi rabba wa bilislami dina wa bi Muhammadin nabia. Kama unaamini taqullah. Bwana Mwenyezi Mungu anasema hapa, ili jambo liko serious, hana maskhara Mwenyezi Mungu kwa hilo. Acheni kula riba, anarudia tena kama waumini. Maana yake nini? Ina maana kama huna imani hizo za kweli, endelea fanya utakavyo. Lakini Mungu akasema wa in lam tafalu, msipofanya hivi ninavyotaka mimi, mkaacha miamala ya riba, faadhanu biharbin min Allahi wa rasuli, sasa tangazeni vita na Mwenyezi Mungu na mtume wake. Kwa kila mrariba ajielewe katangaza vita na Mwenyezi Mungu na mtume wake. Tena vita vyenyewe vita endelevu vya duniani na akhera, hutasalimika. Kusanya kusanya tu riba zako. Kama Allah hajaja kukutia presha wewe, familia yako, vijukuu, watoto, lazima atabutua hapa pa duniani kabla akhera. Wadharu ma baqiya min riba. Ibn Abbas akitafsiri aya hii anasema hata siku ya Kiyama mtu mla riba akifufuliwa huambiwa na malaika, khudh harbaka faharibillah, haya sasa chukua silaha yako kapambane na Mungu. Kwa hiyo muamala wa riba, rushwa, dhulma, ujanja ujanja, kona kona, bambikia, kanyaboya. Wengine naona kamfanyia yule kanyaboya, kumbe kajifanyia mwenyewe. Za kutokea pwani tu ile kanyaboya lako, iko siku. Kwa hiyo muamala, kitu cha kwanza alilmu. Jambo la pili al-amana, uaminifu. Namna mlivyokubaliana, mkaandikiana, mkawekeana masharti, basi ndivyo hivyo hivyo. Oh, tulikuwa wawili tu, nani mwingine aliniona, nani alikuona? Ma yakunu min najwa thalathatin illa rabi'uhum wala khamsatin illa huwa wala min dhalika wala akthara illa huwa mahum. Amana miongoni mwa sharti za muamala kuwa dini na usalimike, lazima amana. Na vile vile ziko nyingi, lakini nafupisha. Huu muamala wako, hii kazi yako, ili iwe usalama kwako, isiwe saddan lidin wa juhudi din, isiwe tena kizuizi kwa dini na juhudi ya dini. Ibada zinakushinda kwa sababu ya kazi zako. Dini ya Mwenyezi Mungu inadhalilika, huko tayari kutoa chako wala nafsi yako kunyanyua hatua yako hata moja kwenda kuihami dini ya Mwenyezi Mungu, huko tayari nini shughuli zangu? Huo muamala mtihani. Qul in kana abaukum wa abnaukum wa azwajukum wa ikhwanukum wa azwajukum. Aya hizo zinaendelea, Mwenyezi Mungu atuelezea vitu mbalimbali hapo. Kwa hiyo katika huo muamala wako, biashara zako, ufugaji na kadhalika, isije ikawa ndio kizuizi. Rijalu la tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillah wa iqami salati wa ita'i zaka yakhafuna yawman tataqallabu fihi alqulub wal absar. Jambo jingine katika hiyo miamala yetu, hata ile raghba, ile jazba ya hizi shughuli unazozifanya nazo ziwe sahihi. Usiwe unafanya shughuli, muamala wako, kazi zako na shughuli zako kwa jazba ya kinasara, kimayahudi, mayahudi. Kwa mfano Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man talaba dunya halalan, mwenye kuitafuta dunia kwa njia za halali. Kwa nini anaitafuta? Istifafan anil mas'ala, ili asije kuwa omba omba. Wa istifafan anil mas'ala, asiwe omba omba. Jambo la kwanza hilo. Wa infaqan ala iyalihi, kwa ajili ya matumizi ya familia yake ndo anahangaika. Wa talattufan ala jarihi, kwa ajili ya kuwasaidia majirani, jamaa na ndugu. Hii ndio jazba yake. Hiki ndicho kipata istifana afafan almas'ala, nisiwe omba omba, niwasaidie familia yangu na jamaa na ndugu. Ikiwa jazba yako iko hivyo, laqiya Allaha wa wajhuhu kalqamari lailatil badr, mtu huyu atakutana na Allah hali ya kuwa Mwenyezi Mungu amemridhia kama mwezi 14 uso wake utakuwa umeremeta. Hadithi inaendelea, waman talaba dunia, yoyote mwenye kuitafuta dunia kwa njia zozote, iwe biashara, iwe kilimo, iwe ufugaji, ziwe nyadhifa mbalimbali. Talaba dunia, kaitafuta dunia, mufakhiran, Mukathiran muraiyan, ametafuta dunia kwa njia za halali, lakini jazba zake, jazba zikoje? Mukathiran, kwa ajili ya kujilimbikizia, yuna la milioni 10, mimi na milioni 20. Mufakhiran, kujifaharisha. Muraiyan, kujionesha na kuwatambia wengine. Ndio jazba zimetengenezeka katika nafsi yake. Mwaka huu watapata fresh, wataiona fresh, wataniona, watanijua mie nani. Pamoja na kwa katafuta kwa njia za halali, lakini jazba sio sahihi. Laqiya Allaha wa huwa alayhi ghadban, mtu huyo atakutana na Mwenyezi Mungu hali ya kuwa Mwenyezi Mungu kamkasirikia mtu huyo. Kwa hiyo dini ni muashara, muamala na ibadat, imaniyat, na hapa kuna kitu akhlaq. Tufanye maamuzi, tusiishi namna nafsi zetu tunavyotaka, dunia na ulimwengu unavyotaka. Tuishi namna amri ya Mwenyezi Mungu na mtume wake anavyotaka. Mathalan, katika amri kubwa ya akhlaq, maana dini ni akhlaqiyat. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema sil man qata'aka, amri hiyo ungana nalo kukata, hapiti hakanyagi, we ungana naye na usithubutu kujiwekea mazingara au mazingira yale ya nini ya kukatakata watu, kufarikisha farikisha watu, ili balaa lake kubwa. Sil man qata'aka, ungana nalo kukata, na sio kuungana na kuwaunganisha waliokatana. La khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bisadaqatin au ma'rufin au islahin baina an-nas wa man yaf'al dhalika ibtigha'a mardati llah fasawfa nutihi ajran 'azima. Afu amman dhalamaka, msamehe aliyokudhulumu. Ndio muama, ndio akhlaqi hizo. Akudhulumu kwa ajili ya Allah, samehe. Ahsin ila man asaa ilaika, mfanyie wema aliyokufanyia unyama. Shaka ndugu zangu wapenzi watukufu, kwa yule aliyoiweka akhera mbele, akaiweka sakaratul mauti mbele, akaiweka lahadi mbele, haya mambo yote haya mepesi. Lakini yule aliyoweka nafsi, anotaliwa na nafsi, utakuta kijitu kifupi kama hivi, lakini nafsi yake kubwa kuliko tembo, linaburuzwa. Haya kwake anaona balaa. Umwambie jamani, anaambia waziwazi, mimi nasema kama kukaa pamoja na yule, kuelewana na yule, hata kama tutakwenda peponi, mimi siko tayari kukaa naye. Yeye akae peponi, mimi nenda motoni. Afikiria pumzi, edha ni pumzi shaka zinomkhada, lakini Allah akimgeuzia kibao, habari zinakuwa nyingine. Kwa hiyo ati man haramaka, naam, mpe asiyokupa. Mambo manne haya: ungana na alokatana nawe, msamehe aliyokudhulumu, mpe asiyekupa, mfanyie wema aliyokufanyia ubaya. Hizo ndo akhlaqi nabii sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo inshallah taala, hija maana yake ni ukamilifu, kukamilisha nguzo za Uislamu na vile vile ukamilifu wa Uislamu wenyewe. Maana unatakiwa Uislamu kwa ukamilifu uonekane kwa kweli haji. Usipoonekana kwa kweli ukaonekana kwa nani sasa? We nguzo ndo kushamaliza hizi. Sasa inaonekana kama ungekuwa una sita basi ungekwenda ushafikia mwisho wa nguzo za Uislamu, basi na ufikie ule Uislamu uonekane kwako katika ibada, katika muamala, muashara na akhlaq. Huko nyuma huko mimi nakumbuka nilikuwa naambiwa India kule ndo kwenye makafiri wengi wale mahindu wale. Zama hizo watu walikuwa kwenda kuhiji kweli kweli. Wakigundua mtu amekwenda kuhiji huwa wanaambiana mitaani, jamani, sasa biashara zenu, muamala wenu, kila kitu chenu kwa fulani Muislamu yule katoka kuhiji. Walikuwa wanakwenda kwa sababu unaonekana Uislamu kwake. Lakini leo huwa wao mahindu wanaambiana, we bwana, mbona dhulma zenyewe umezianza mapema? Wenzio wakenda hija wakirudi ndio wanakuwa madhalimu wakubwa. We hija yenyewe hujaenda ushaanza kuwa dhalimu. Unabadilika. Kwa hiyo inshallah taala Allah ametupa taufikia kufikia nguzo ya mwisho ya Uislamu, basi atupe nguvu ya kuonekana Uislamu kwa ukamilifu katika maisha yetu, na tudumu kwa hilo mpaka pumzi za mwisho inshallah taala, na tuwe sababu ya kufunguka milango kwa wengine. Hapa tulipo kubwa zaidi baada ya hayo, ndugu zangu wapenzi watukufu, ni kumwelekea Mwenyezi Mungu kwa kukubali ule udhaifu wetu, nia ya toba ya kisawasawa. Hilo ndio kubwa kwanza.
Hiyo ARAFA kama mtaona hapa, ilo jabali la ARAFA ilotia thamani pote hapa ni kitu gani? Leo hapa mtaona tunaondoka na mahema yanavunjwa vunjwa, hapana chochote Sheikh, hapana chochote, ni jangwa ili, ngamia, wafugaji ngamia, mbuzi, ng'ombe na kondoo ndio jangwa lao hili. Lakini mpaka Mtume anafika kusema alhajju ARAFA, hija ni ARAFA. Hajasema hija ni kutufu, hija ni kule Raudha. ARAFA majangwani hapa kuna nini? Hapa pamepata sharafatul makani bisharafatil makin, ubora wa yule alokuja hapa. Adamu alayhi salatu wassalam katoka peponi huko kwa kosa alilofanya, lakini katoka na azma na jazba ya kweli kwamba mimi nakwenda kutubia, inni dhahibun ila rabbi sayahdin, toba ya kweli. Sasa ile quality ile na nguvu na power ya toba ya Adam alipofika hapa, Allah akamwambia nakusamehe wewe na wowote au yoyote katika wanao akija hapa namna ulivyokuja wewe, naye nitamsamehe. Na kuanzia leo hapa ndo napafanya mahali pa kusamehe. Siku ile ile mlimsikia Sheikh Mufti Hemedi bin Juma rahmatullahi taala alaihi akisema mtu kuwa katika viwanja hivi alafu mtu akawa na shaka, hivi Mwenyezi Mungu kweli atansamehe madhambi yangu mie? Kweli kweli Mungu atansamehe? Kule kutia shaka minal kabair, ni katika midhambi ya kuangamiza. Ile shaka ni madhambi, usiwe na shaka yote. Kakuleta hapa si kurejesha mikono mitupu, kakuleta hapa kwa ajili ya kupewa. Wewe tayari kupokea tu inshallah taala. Na kubwa linaonekana alolifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam hapa ni dua. Aliomba sana Mtume dua sana, kuanzia baada ya kusali adhuhuri na asri kasran wa jamaa, akaingia kwenye dua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sahaba mmoja anasema mkuta Mtume sallallahu alaihi wasallam amenyanyua mikono yake mpaka nikaona ule weupe wa kwapa zake zile, mara mikono apeleke mbele, mara nyuma, mara chini, mara juu, namna mchoko namna hiyo. Takriban wanachuoni wamefuatilia dua ile, wanasema haikupungua masaa 5 Mtume anaomba dua. Kwa hiyo na sisi kubwa kuanzia sasa hivi tunataka tuombe dua. Dua zimethibiti za aina mbalimbali. Kuna dua ya kiinfiradia, omba yote utakayoyaomba, ili mradi dua ziwe sahihi zenye kueleweka. Uombe dua zilizothibiti katika Qur'an, dua zilizothibiti katika hadithi na yale yako mwenyewe. Tukisema Kiarabu hiyo ni lugha, lakini unaweza kuomba kwa lugha yoyote, lugha yoyote omba. Kiswahili kinakupiga chenga au na Kihaya sijui na kilugha gani, omba, muombe Mwenyezi Mungu, mueleze yote, shida zako binafsi, shida za familia yako, nchi yako, dunia nzima. Alafu shida nyingine zinaanzia sakaratil maut, pale umwombe Mwenyezi Mungu. Shida zinazokwenda pale kwenye lahad inatusubiri huko mwana ndani na tani 7 za mchanga, umwombe Allah akuwepesishie. Kuna sirat, kuna mahshar huko uwanja huo, umwombe Mwenyezi Mungu akuwepesishie. Na mwisho fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'in, kuna kundi moja litakwenda motoni, jingine litakwenda peponi. Umuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akujalie katika ile kundi la wapi? La watu wa peponi. Naam, ile ilani siku itakapotolewa, wamtazu al-yawma ayuha almujrimun, enyi mujrim waovu, enyi mishenzi mishenzi, akaeni kando, wabaki wema upande mwingine. Na uombe Mwenyezi Mungu, maana hujui utakuwa katika kundi gani ilani hiyo itakapotolewa. Umuombe Mwenyezi Mungu akujalie katika kundi hilo. Kwa hiyo dua ziombwe kiinfiradi, zinaweza kuomba kwa ijtimaia, imethibiti hadithi inasema majtamaa alqaumu fayad'u alba'du wa yu'minu alba'du illa stujiba lahum, hawatokusanyika watu baadhi wakaomba na wengine wakaitikia amin, isipokuwa Mwenyezi Mungu huwakubali dua zao. Kwa hiyo iko dua namna hiyo, hata ile dua ya vikundi vikundi, watu wawili watatu. Naam, kuna masahaba hadithi kisa mashuhuri ilikuwa katika vita sijui vya Uhud vile, sikumbuki uzuri. Sahaba mmoja akaomba dua, mwingine akaitikia amin. Mimi naomba katika vita hivi unikutanishe na lile kafiri temi kweli kweli, tupambane sawa sawa, mwisho nilishinde na zile mali zake zote za mali ghanima yake yote nichukue mimi. Mwingine akaitikia amin. Mwingine akaomba, Mwenyezi Mungu, mimi naomba unikutanishe na kafiri moja njemba la nguvu, nipambane nalo kisawasawa, kisha linikate pua yangu, likate masikio yangu, kate viungo vyangu namna hiyo. Kesho ukija kuniuliza mbele ya mahakama yako nimefanya nini kuhusu dini yako, nikwambie unaona, Pua, masikio, vyote vilikwenda kwa ajili yako. Sahaba mmoja akaitikia amin, wakaingia mapambanoni na mambo yakawa hivyo hivyo. Yule mmoja akakutwa pua, masikio na baadhi ya viungo vimetungwa, vimepachikwa kwenye mti. Kwa hiyo kwa maana hiyo tunasema dua za wawili wawili, watatu watatu, za pamoja, za peke yako, zote zipo, hazina mushkili wote. Na hata ile dua ya kuambiana ile, bwana naomba na mimi niombee dua, niombee dua, usisahau katika dua ya mambo hayo vile vile yapo. Hiyo hakuna cha kusema huyu mkubwa huyu mdogo. Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa Madina na Saidina Umar. Saidina Umar anamwaga Mtume, anaambia mimi naenda Maka kwa ajili ya umra. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaambia Umar, la tansani biduaika ya ukhayya, ewe ndugu yangu mpenzi Umar, usinisahau kwa dua zako. Sasa Umar, Mtume wapi na Umar wapi? Lakini onesha kwamba ile kuhusiana dua, hata kama kuna waliokuhusia, jamani, na sisi msitusahau huko, ni sawa sawa kabisa. Na hasa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inasema dua ziko za aina mbalimbali. Akaeleza dua ya mzazi kwa wanawe inakubaliwa, dua ya maridhi mgonjwa inakubaliwa dua yake. Naam, dua ya khariji fi sabilillah, aliyejitolea katika njia ya Mwenyezi Mungu kama nyinyi hapa, inakubaliwa dua yake. Naam, na Mtume nyinyi kakuombeni dua mashghul maarufu, alisema Mtume, Allahumma ighfiril hajja waliman istaghfara lahu alhajj, Mwenyezi Mungu wasamehe hawa mahujaji hawa na kila atakaombewa msamaha na haji msamehe vile vile. Tuna ofa hiyo vile vile. Na akasema dua linokubaliwa lenye pawa ya kukubaliwa lile dua la kumwombea ndugu yako ambaye hayupo mbele yako, sio mbele ya macho yako, yuko nyuma ya mgongo wako kumwombea. Kwa hiyo inshallah taala katika kipindi hiki labda sijui kama kuna cha kugusagusa kidogo katika maji na nini, baadaye watu waelekee katika dua mbalimbali. Naam, na hasa ikiingia kwenye asri tena huko dua ndo tunakaribia kuiagaaga ARAFA, watu yulihuna ala dhalika, ili jambo walitilie mkazo sana kwa hili, waombe dua za mwisho mwisho. Hatuelewi chansi hii tutaipata tena, hatuipati tena. Na kubwa zaidi tuweke husnu dhann, dhana nzuri na Mwenyezi Mungu kwamba Allah atatukubali. Tumeelewana masheikh wangu inshallah? Sheikh Kundecha, kuna lolote la kuongeza? Yuko wapi sheikh wangu? Naam. Hal min mazid? Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Allahumma ya sani'a kulli masnu'in wa ya jabira kulli kasirin wa ya shahida kulli najwa wa ya hadira kulli mala'in wa ya mufarrija kulli karba wa ya sahiba kulli gharibin wa ya munisa kulli wahidin itina min alfaraji warraja waqdhif rajaaka fi qulubina hatta la narju ahadan siwak. Allahumma ya sabigha an-ni'am wa ya dafi'a an-niqam wa ya adila man hakam wa ya waliya man dhulim wa ya awwala bila bidaya wa ya akhira bila nihaya. Ij'alna min jami'i sududina makhraja wa min jami'i humumina wa ghumumina wa ahzanina farhan wa surura wa min jami'i uyubina sitra wa hijaba wa min jami'i dhunubina maghfiratan wa tajawuza. La ilaha illa anta subhanaka allahumma bihamdik ظلمنا أنفسنا وعملنا سوءا فاغفر لنا إنك أنت خير الغافرين.